Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nilete pia neno la Mungu siku hii ya leo, na somo langu la leo ni kuhusu uzima wa milele. Uzima wa milele ni upi? Uzima wa milele ni upi? Kwa sababu tuna ahadi ambayo Kristo alituahidi, ambayo ahadi hiyo ni ya uzima wa milele, lakini ahadi hiyo ya uzima wa milele haiko hapa duniani. Kuna nafasi ambayo Mungu amempatia mwanadamu, ambayo nafasi ya kwanza ni ya kuishi hapa duniani, na baada ya kuishi hapa duniani kuna kulala au kufa. Kufa ni kama mwili na roho zinaachana. Mwili unarudia mavumbi kwa sababu ni mavumbi, lakini roho inamrudia aliyeiumba, aidha mbinguni au jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nizungumze kuhusu uzima wa milele. Uzima wa milele. Kwenye kitabu hiki cha Yohana 3 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka nizungumze kuhusu mambo mawili hapo, ya kwamba ili mtu awe na uzima wa milele, sharti la kwanza lazima aamini. Aamini apate uzima wa milele, asipotee. Kwa sababu ukikosa kuamini tayari umepotea. Na mstari wa 17 inasema hivi: maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Yaani kwa wale ambao hawajaamini, yani hawajaokoka, hawajampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni kama tayari wamehukumiwa, na hukumu yenyewe ni ya kifo. Ni kwamba unatembea duniani, lakini tayari wewe ni kama ni maiti ambayo inatembea. Kitu kile kinachokufanya uonekane una uzima ama unaishi ni baada ya kumwamini Kristo na kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo kwa wale ambao hawajaokoka tayari wamehukumiwa kifo. Wako lakini wamehukumiwa tayari kifo. Ndio maana mstari wa 18 unasema hivyo kwamba amwaminie yeye hahukumiwi, aliyemwamini hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Upo unaishi hapa duniani, lakini wewe ni maiti, kwa sababu wale ambao wameokoka, umepita kutoka mautini umeingia uzimani.
Kwa hivyo mtu akiokoka ni kwamba ametolewa kwenye mauti, ameletwa kwenye uzima. Maana ya mtu kuokoka ni kwamba umetolewa mautini, umeingizwa uzimani. Amepita kutoka mautini, ameingia uzimani. Sasa kitakachokufanya utoke kwenye mauti ambayo uko nayo, kwa wewe ambaye hujaokoka ama hujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni kwamba ili umpokee ama utoke kwenye mauti, ni kwamba umwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Alikufa lakini Mungu akamfufua na yu hai mpaka leo. Sasa uamini kwa kinywa chako, ukiri kwamba Yesu ni Bwana, na ndani ya moyo wako uamini kile unachokikiri, uamini kutoka moyoni, utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nazungumza kuhusu uzima wa milele. Uzima wa milele ni upi? Uzima wa milele ni upi? Kwa sababu kuna ahadi ya mara mbili. Mtu akiwa duniani, Mungu ana ahadi naye. Akiokoka, imempasa aishi maisha mazuri akiwa duniani, na baada ya kuondoka duniani awe na ahadi ya uzima wa milele. Uzima huu wa milele ni kwamba baada ya kuwa umeondoka hapa, kuna maisha baadaye. Unaishi hapa duniani, lakini kuna muda utaondoka, utarudi mahali ulikotoka. Duniani sisi hapa ni kama mawakili wa Mungu kwa wale ambao wameokoka. Duniani hapa sisi ni kama mabalozi kwa wale ambao wameokoka. Duniani hapa sisi tuko matembezini ama tuko safarini, ya kwamba kuna muda imekupasa urudi mahali ulikotoka, na tikiti utaipata hapa hapa ya kukufikisha na kukurudisha mahali ulikotokea. Lakini kama tiketi hii utaikosa, basi ujue ya kwamba hutaweza kurudi mahali ulipotokea, kwa sababu umekuja duniani na umekuja na sababu. Mungu amekuleta duniani na sababu, na hiyo sababu ukiifanya kwa njia ile ambayo Mungu alikutuma, tiketi utaipata ya kurudi kwenu. Lakini ukiwa hutafanya yale mapenzi ya Mungu ambayo Mungu alikuleta nao duniani, ujue kwamba mahali ulikotokea hutarudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uzima wa milele ni upi? Kwenye kitabu hiki cha Yohana, kitabu cha Yohana 17, kitabu cha Yohana 17 mstari ni wa 3, inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Narudia tena, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma ni kwamba ujiandae. Jambo la kwanza, baada ya kuwa umemjua Mungu, umwamini Kristo kwamba Mungu alimtuma Kristo ili kuukomboa ulimwengu kutokana na dhambi. Sasa nashangaa na wale ambao hawamwamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, alikufa lakini siku ya tatu akafufuka, na kilichomfanya afe, alifia dhambi za ulimwengu. Na ni kwa wale ambao wataamini ndio watakaookoka. Wale ambao wataamini ndio watakaookoka. Kwa hivyo baada ya kumjua huyu Mungu ambaye ni Mungu wa pekee wa kweli, pamoja na Kristo ambaye Mungu alimtuma aje duniani ili kukomboa ulimwengu kutokana na dhambi, utapata uzima wa milele baada ya kufa. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni heri wafu wafao katika Bwana, kwa sababu mtu ameokoka, amepita kutoka mautini, ameingia uzimani baada ya kuwa ameamini. Sasa ukiamini haya kwamba umjue Mungu wa pekee wa kweli na Kristo aliyemtuma, uzima wa milele unao.
Na kumjua Mungu si kumjua tu kwa kuzungumza, ukampokea Kristo bado ukaendelea na dhambi. Hapana. Ni kwamba ukimjua Mungu wa pekee wa kweli na Kristo aliyemtuma, ni kwamba ujiandae, usikie sauti yake na uitii. Usikie sauti ya Mungu na uitii. Uzishike sheria zake na amri zake. Ushike maagizo yake na hukumu zake, ndipo utakapookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baada ya kuwa umemjua huyo Mungu na ukamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, imekupasa mfuate. Ukimfuata atakuongoza jinsi ya kuishi maisha matakatifu hapa duniani. Ukiokoka mfuate Yesu, atakuongoza jinsi ya kuishi maisha matakatifu duniani. Atakusaidia na atakufundisha jinsi ya kukaa apendavyo, au jinsi ya kukaa yeye jinsi apendavyo ukae hapa duniani, kwa sababu una muda wa kukaa. Baada ya kuamini una muda wa kukaa, na imani yako imekupasa iambatane na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana kuna kisa kimoja ambacho siku moja kilitokea wakati Yesu yuko duniani. Na ni heri yeye wakati ule Yesu alikuwako, na saa hii pia Yesu yuko kwa njia ya ufunuo, kwa njia ya rohoni Yesu yuko, kwa njia ya mitume na manabii Yesu yuko, kwa njia ya wachungaji na walimu na wainjilisti Yesu yuko. Yesu anazungumza na watu kupitia watu, kwa njia ya ufunuo, kupitia neno, kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia njozi. Yesu anazungumza na watu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametuma hawa manabii au wachungaji au walimu au wainjilisti kwa sababu ya maonyo. Maana Biblia inasema kwamba msikose kukusanyika na kuonyana kama ilivyo desturi ya wengine, kwa sababu siku ya Bwana inakaribia. Kwa hivyo watu wanapokusanyika, kuna watu wanaonyana, kwa sababu wengine huwa wanateleza teleza na kuanguka anguka. Sasa katika hali ya maonyo kupitia neno la Mungu, watu wanarekebisha njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha nikuonyeshe kitu ambacho umekipasa ukizingatie sana. Imekupasa ukizingatie sana. Kwenye kitabu cha Mathayo 19 kuanzia mstari wa 16, 19 mstari wa kuanzia 16. Bado watu wanatafuta uzima wa milele. Sasa kitu tunachoking'ang'ania ni uzima wa milele tukiwa duniani. Yaani baada ya mtu kufa nitaenda wapi? Sehemu ni mbili tu, mbinguni au jehanamu. Na tikiti ya kwenda jehanamu ipo, na tiketi ya kwenda mbinguni pia ipo. Sasa kule mbinguni ndipo kwenye huo uzima wa milele, yaani maisha mazuri baadaye ambayo ni ya milele, lakini utayapata baada ya mwili kuachana na roho, yaani baada ya kufa au baada ya kulala hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 19 mstari ni wa 16. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, Usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kisa kizuri sana kwamba kuna kijana mmoja alisikia habari za uzima wa milele, na yeye pia akatamani awe na nafasi ya kurithi uzima wa milele. Akamwendea Yesu akamuuliza, nifanye nini ili na mimi niwe na nafasi ya kuweza kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, unazijua amri za Mungu? Kijana akasema, ndiyo, na nimezishika tangu utoto wangu mpaka sasa. Sema mimi sijawahi kuua, sijawahi kuzini, sijawahi kuiba, sijawahi kushuhudia uongo, sijawahi kukosa kuheshimu wazazi wangu, nimezishika hizo. Lakini Yesu akamwambia, haitoshi. Ili uwe mkamilifu na uwe na nafasi ya kuweza kurithi uzima wa milele, kuna kitu umepungukiwa. Kitu gani ambacho nimepungukiwa? Akasema kuna kitu ambacho umepungukiwa. Akataka kujua ni kitu gani ambacho amepungukiwa nacho. Akaambiwa, nenda ukauze mali uliyo nayo uwagawie maskini. Maandiko yanasema ya kwamba kijana yule alisikia huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi sana. Kwa hivyo aliondoka akiwa katika hali ya huzuni. Ndivyo ilivyo. Nikawaza, nikaanza kufikiri, ikiwa huyu kijana alizishika amri za Mungu, waza we ni kitu gani ambacho umepungukiwa. Huyo bwana alikuwa amezishika zote, hajawahi kuzini, hajawahi kufanya usherati, yaani amezishika amri zote za Mungu. Wewe ambaye sasa unatamani kurithi uzima wa milele, umuongo. Huyu jamaa hajawahi kuwa muongo. Huyu bwana hajawahi kuabudu miungu mingine. Amezishika amri za Mungu zote, lakini bado hana nafasi ya kuingia kwenye uzima wa milele. Unaanza kufikiri, kumbe kurithi uzima wa milele sio jambo la rahisi. Sio jambo la rahisi. Ni kwamba nuyatende yale mapenzi ya Mungu. Ndio maana wanasema kwamba unaweza kufanya kazi ya Mungu au unaweza kufanya huduma ya Mungu, lakini ukawa huyafanyi yale mapenzi ya Mungu. Unafanya kweli ni kazi ya Mungu, lakini sio yale mapenzi ya Mungu. Kwa nini nazungumza hivyo? Nazungumza hivyo kwa sababu kuna wakati Yesu alizungumza akasema, wakati huo watu watakuja kwangu wakisema, tulitoa unabii kwa jina lako, iweje hutujui? Tulitoa mapepo kwa jina lako, iweje hutujui? Hata kupona, hata miujiza kufanya tulifanya kwa jina lako, iweje hutujui? Unaanza kuwaza, unaanza kuona kwamba kuna mambo unaweza ukawa unayafanya, ni kazi ya Mungu au ni huduma ya Mungu, lakini ikawa ni nje na mapenzi ya Mungu. Sasa cha msingi hapa ni uyatende yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu huyu bwana kama amri alizishika zote, hakuwa mzinzi, hakuwa muongo, kama ni wazazi aliwaheshimu, lakini bado anaambiwa hujakamilika. Ni kitu gani ambacho kinakufanya usikamilike? Kukamilika ni hapa duniani kwanza. Manake ukisoma hapo unasikia kwamba ukitaka kuwa mkamilifu, kuna watu wanasema hakuna aliye mkamilifu hapa duniani, ni wewe unasema hivyo. Lakini usijifariji na neno hilo.
Kumbuka Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli, kama mimi nilivyo mtakatifu ndivyo watakavyokuwa watakatifu. Na sio hiyo tu, kuna mahali pia Mungu akamwambia Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu huko duniani, jinsi anavyolicha jina langu, jinsi alivyo mkamilifu. Kwa nini Mungu anamwambia Shetani kwamba mtumishi wake Ayubu ni mkamilifu na hakuna mtu aliye mkamilifu kama yeye? Kumbe kuna watu ambao duniani Mungu anajivunia nao kwa sababu ya ukamilifu wa Mungu ndani yao. Kwa hivyo usijifariji na kipande cha neno ukasema kwamba hakuna mkamilifu duniani ili uendelee kutenda dhambi. Siku yako inakuja. Siku ya hukumu ipo ambayo imeandaliwa. Ninakushauri ukitambua kwamba kuingia kwenye uzima wa milele sio jambo la rahisi. Hata wanafunzi wenyewe walishtuka. Walishtuka sana baada ya kumwona huyu bwana ametenda yote ambayo Biblia ilikuwa imemwambia afanye. Lakini akaambiwa pamoja na hayo yote umeyafanya, lakini kuna kitu umepungukiwa. Jiuliza mahali ulipo, ni neno gani ambalo limekupungukia, ambalo ukilifanya nafsini mwako unasikia hukumu? Unaweza kuwa hujazini, unaweza kuwa hujaua, lakini kuna kitu ambacho kimekufanya wewe si mkamilifu. Huyu bwana aliambiwa nenda kauze mali yako ili uweze kukamilika. Na hivi leo labda kuna kitu ambacho kunacho ndani ya moyo. Una mzigo na mumeo na hutaki kumwachilia. Una mzigo na rafiki yako na hutaki kumwachilia. Sasa Mungu leo anazungumza na wewe ili ukamilike, samehe. Kwa sababu usiposamehe, ujue pia Baba yetu wa mbinguni vivyo vivyo hawezi kukusamehe, kwa sababu umekataa kusamehe. Kweli hujazini, hujaua, lakini kuna mtu umekataa kabisa kumwachilia ndani ya moyo wako. Na hilo ndio neno linakufanya huwezi kuwa mkamilifu hapa duniani, kwa sababu wako watu ambao Mungu anajua wakiokoka imewapasa wao wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu, waishi maisha matakatifu kama alivyo Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo alivyosema ya kwamba kama mimi nilivyo mtakatifu, watu wangu pia watakuwa watakatifu. Kwa hivyo huyu kijana alipokuwa amepungukiwa na neno lile, bado alisikia kuumia, kama vile unaambiwa kwamba samehe mumeo. Unawaza alivyokufanyia, alivyokurushia vyombo nje, unayafikiria, yanakuwa na ugumu, na msamaha huo unatoka ndani ya moyo. Msamaha ni kuondoa uchungu wote ulioumbika ndani ya moyo na kuishi na huyo mtu kana kwamba hajakukosea, ambalo jambo hilo ni gumu sana kwenye mioyo ya wanadamu. Lakini Mungu anasema yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili likanishangaza sana kwamba huyu bwana kijana huyu amefanya haya mambo yote akiwa bado ni kijana, bado ni mtoto, amekuwa mkamilifu kwa mambo haya, lakini kwa Mungu bado anakataliwa. Kuna vitu ambavyo unavifanya ambavyo vinakufanya Mungu au uso wa Mungu ukae mbali na wewe, lakini unaweza kuwa hufahamu au unaweza kuwa unafahamu. Kuna wakati unaweza kusikia mahubiri yanahubiriwa ukajua huyo mtu anaongea na wewe, hilo neno linakuwa lako, lakini hutaki kurekebisha. Hutaki kurekebisha kwa sababu ya hasira yako, hutaki kurekebisha kwa sababu ya kiburi chako. Sasa unaweza ukakosa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Unaweza ukakosa kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu ya kitu hicho ambacho unakikatalia.
Ukienda kanisa hili ukitaka kurekebishwa unatoka. Neno likizungumzwa ni kama wewe unawaza unaingiliwa, unawaza unaonewa, lakini Mungu anataka kurekebishe. Kuna watu wako kanisani hivi lakini hawana hofu ya Mungu. Hawana hofu ya Mungu, na kwa sababu ya neema nyingi iliyoko duniani ndio watu wako hatarini, kwa sababu hawajui neema iko duniani kwa sababu gani. Neema ni nini hasa? Neema ni kitu au jambo ambalo hata mwenyewe hujawahi kuligharamia, unalipata tu bure. Wokovu wa bure, kupona bure, kwa sababu kuna neema ya uponyaji imejaa, kuna neema ya uzima imejaa. Lakini watu badala ya kutenda yale mapenzi ya Mungu au kujirudi na kutubu, kwa sababu neema ilikuja ili kufunika ule wingi wa dhambi. Watu waachane na dhambi, watubu. Neema ni kama mwavuli, wakati mvua inanyesha unafunika, unajifunika, lakini mvua haiwezi kuacha kuendelea kunyesha. Sasa ndivyo ilivyo. Dunia hii ina uovu mwingi, dunia hii ina dhambi nyingi, lakini umepata neema. Neema hii haijakuja ili uendelee kutenda dhambi. Neema hii haijakuja ili uendelee kushuhudia uongo. Neema hii iko hapa ili watu watubu waweze kumrudia Mungu wao. Ndio maana Yesu anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu amekuja na neema na kweli ili watu wapate kutubu na kumrudia Mungu wao. Lakini watu badala ya kutubu wanaitumia hii neema kudanganya watu. Wanaitumia hii neema kuongea uongo. Wanaitumia hii neema kushuhudia mambo ambayo hayatokani na Mungu. Wengine wanazini lakini wanajifunika na vifuniko vya wokovu. Ndio maana Yesu akasema kuna watu ambao wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini ndani ya mioyo yao wako mbali nami. Ukumbuke watu utajificha, lakini kwa Mungu wako huwezi kujificha. Na jambo la kushangaza ni kwamba kuna watu wanaogopa watumishi wao kuliko Mungu. Wanajificha kwa wachungaji wao, wanajificha kwa watumishi wao, lakini hufanyi lolote, unajikaranga, kwa sababu mchungaji hawezi kukuhukumu siku ya mwisho. Wakati ule, na yeye pia ni mtu ambaye anatarajia hukumu. Nyote mtasimama mbele ya kiti cha hukumu, mtahukumiwa sawasawa kwa kadri ya matendo yenu mliyoyatenda duniani. Sasa unapojificha kwa sababu ya mchungaji wako asikuone au mtumishi wako asikuone, ni kama unajipalia makaa, kwa sababu hata kuwa na nafasi ya kukuhukumu, hata yeye pia anangojea hukumu. Siku moja kule mbinguni hakutakuwa cha mchungaji. Kila mtu atakuhukumiwa kwa kadri ya matendo yake aliyoyatenda hapa duniani. Sasa naomba unisikilize ili upate kurekebisha matendo yako, kwa sababu kuna siku utasimama hukumuni. Huyu kijana alitamani aliposikia habari za uzima wa milele, akamuuliza mwalimu, nifanye nini? Hilo ndo jambo la kuling'ang'ania, hilo ndo jambo la kumuuliza Mungu, nifanye nini nikiwa hapa duniani? Kwa sababu dunia imejawa na uovu mwingi, dunia imejawa na tamaa nyingi, dunia imejawa na uongo mwingi, dunia imejawa na uwaji na tamaa nyingi. Nifanye nini mimi ili niweze kurithi uzima wa milele? Hakuna hata siku moja umeomba ukamuuliza Mungu maombi hayo, kwa sababu unawaza una siku za kuishi. Siku za kuishi sio nyingi, miaka 70, ukiwa na nguvu sana miaka 80, au upate neema ukiwa na nguvu sana miaka hata 120, ukiwa na nguvu sana. Lakini siku zako za kuishi sio nyingi. Siku za mwanadamu sio nyingi. Miaka 70, ukiwa na nguvu 80, na labda ukiwa na nguvu sana unaweza enda hata 120. Lakini kwa sababu ya uovu mwingi unaweza hata usifikishe hiyo 70.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida si kufikisha miaka 70. Shida ni kuishi maisha makamilifu hapa duniani. Utakapoishi maisha makamilifu, hiyo ni tikiti yako. Tikiti yako itakayo kudhihirishia au kukuashiria kwamba utaingia mbinguni ni maisha yako hapa duniani. Ni maisha yako hapa duniani. Unaishije na watu? Matendo yako ni matendo ya namna gani? Ndugu huyu alifikiri anaulizia habari za kuingia kwenye ufalme wa Mungu wakati ana mali nyingi na kuna maskini wanaumia. Kuna watu wanakaa njaa na yeye ana mali nyingi. Na uzima wa milele huwezi ingia na mali yako. Vile ulivyokuja huna kitu, ndivyo utakavyorudi huna kitu. Vile ulivyokuja uchi, ndivyo utakavyorudi hivyo hivyo. Kwamba umekuja uchi duniani, unarudi uchi vile vile. Sasa Yesu akawa anajaribu kutengeneza moyo wako, iachilie hii mali. Unauliza habari za kuingia mbinguni na bado na mali nyingi na kuna watu wanapata shida. Na ndio maana Yakobo anasema kwamba dini iliyo safi ni kuwasaidia wajane, mayatima na watu wasiojiweza. Kuwasaidia wajane, mayatima na watu wasiojiweza. Hiyo ndio dini iliyo safi. Sasa kuna watu ambao Mungu amewapa uwezo ili waweze kusaidia wengine, lakini wengine wanafanya miradi yao binafsi wakiwaza hayo ndiyo mapenzi ya Mungu na kujifariji labda na maandiko, lakini ikawa ni nje na mapenzi ya Mungu. Kijana huyu alitenda akiwaza hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, lakini mwishoni akaambiwa bado kuna kitu umepungukiwa. Kwa hivyo saa hii anza kuyafikiri haya mambo ninayokuambia, ya kwamba ni kitu gani ambacho unaona kwamba umepungukiwa, ambacho kinakufanya usikamilike mbele za Mungu. Kwa sababu mpaka uyafanye yale mapenzi ya Mungu ndipo uweze kukamilika mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia tena maandiko haya ili yawe akiba ndani ya moyo wako. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema hizi: usiue, usizini. Labda we hata umeua, umetoa mimba, ukamwaga damu isiyokuwa na hatia. Hata vinavyozungumza ndani ya moyo wako una chuki kubwa, lakini bado unaendelea kujitia moyo. Mungu anakuona. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mwema na muovu. Kwa hivyo huwezi kujifariji ukiwa na dhambi, huwezi kujifariji ukiwa na uovu, huwezi kujifariji ukiwa na uasi. Sasa huyu bwana hakuwahi kuua, wewe labda umeua. Huyu bwana hakuwahi kuzini, labda wewe umezini na hujatubu, bado umeweka tu ni siri yako na uko kanisani. Huyu bwana hajawahi kushuhudia uongo, lakini uongo wewe ni kama wimbo wako. Maana kama usiposema uongo huna amani. Hata hivi ninavyozungumza labda umedanganya mtu. Unawaza neno la uongo ni jambo la rahisi, lakini ni amri ya Mungu, usishuhudie uongo. Usiwe kusema uongo. Machoni pa Mungu usiseme uongo. Machoni pa wanadamu na machoni pa Mungu usiseme uongo. Sema Bwana amesema na Bwana hajasema. Na hata usidanganye. Unajua kabisa haya mambo unayozungumza ni ya uongo, ni dhambi, ni uasi, haifai kuwa hivyo. Amen. Sasa huyu bwana hajawahi kushuhudia uongo, we labda umeshuhudia. Alikuwa akiheshimu baba yake na mama yake, we labda hata hivi ninavyozungumza una mahusiano mazuri na baba yako na mama yako.
Huna uhusiano mzuri na mamako. Mamako bado ni mamako. Mpe heshima yake kama mama. Ameokoka hajaokoka, lakini yeye ni mama, mpatie. Biblia inasema siku za mwisho watoto watachukia wazazi wao. Kwa hivyo siwaze kuwa na chuki na wazazi ni jambo la rahisi, au kule kudharau wazazi wako ni jambo la kawaida, ni uasi, na jambo hilo si jambo la heri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kuna watu hawaelewani na majirani, ni mtu wa karibu na yeye sana, lakini hampendi. Hivi ninavyozungumza, ndani ya moyo wake kuna chuki. Ondoa chuki. Mungu akuondolee chuki. Mungu akuondolee fitina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa huyu bwana aliyafanya haya yote, lakini bado mwisho wa siku Mungu akamkataa, akamwambia pamoja na kwamba umeyatimiza haya yote, lakini bado hujakubaliwa mbele za Bwana, bado hujakubaliwa mbele za Mungu. Ni jambo gani ambalo linakufanya Mungu asikukubali? Ili ulirekebishe jambo hilo, kwa sababu mpaka urekebishe jambo hilo ndipo Mungu akukubali. Mpaka Mungu akukubali ni urekebishe kile ambacho ilikupasa ukirekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inaweza kuwa labda ni fitina au udaku. Wewe ni mtu wa kuunganisha watu, hujazini, hujaua, lakini kuna kitu ambacho ni tabia yako, labda una choyo, labda una fitina, labda ni mtu unapenda masengenyo sana, ambayo mambo hayo yamekutenga na uso wa Bwana. Sasa hayo mambo ndio Mungu anataka uyarekebishe, uyarekebishe ili uwe na nafasi ya kuweza kurithi uzima wa milele baadaye. Urekebishe. Ndio maana somo hili limekuja kwako siku ya leo. Urekebishe matendo yako, kwa sababu siku moja utasimama hukumuni, utatoa hesabu kwa hayo mambo unayoyafanya leo ukijua ni makosa, lakini unaendelea kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo unajua hayafai mbele za Bwana, lakini unayafanya. Unayafanya kwa sababu ya makusudi ya moyo wako, lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Ni vizuri sana uanze kujichunguza, na jambo ambalo huwa haliko sawa na mapenzi ya Mungu, wakati umelifanya unasikia hukumu nafsini mwako, baadaye unaanza kusikia hukumu ya hilo jambo ukilifanya, ujue ni Mungu anafanya hukumu nafsini mwako na hajapendezwa na hilo jambo, lakini utapuzia hiyo hukumu nafsini mwako. Acha tu, nifanyeje tayari nimefanya, nifanyeje tayari na nimetukana, nifanyeje tayari na mimi tayari nimezini au nimefanya usherati, nifanyeje tayari na mimi nimeenda nje ya ndoa yangu. Umefanya vitu kama hivyo, lakini unasikia hukumu. Ni vizuri sana kutubia hayo mambo na mapema, kwa sababu hakuna mtu aijuaye siku ya Bwana, hakuna. Na siku ya Bwana itakuja kama mwivi, hakuna. Naweza ulale usiamke, Na ulale na uamke, na hujui siku itaishaje kwako, kuliko basi uishi maisha ambayo hayaleti maana mbele za Bwana. Rekebisha, rekebisha. Ukiwa hujaokoka ni vizuri uokoke na uishi maisha matakatifu hapa duniani, kwa sababu moto wa jehanamu upo na uzima wa milele uko, na tiketi ya kwenda jehanamu iko, ambayo ni dhambi. Lakini pia tiketi ya kwenda kwenye uzima wa milele ni haki, ni ukamilifu wa Mungu duniani, ukamilifu wa Mungu hapa duniani. Sasa ili upate nafasi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ni vizuri sana utende haki ya Mungu hapa duniani, upate kuishi maisha matakatifu hapa duniani. Inawezekana. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Utakapomruhusu Mungu afanye maamuzi ndani ya moyo wako, utakapomruhusu Mungu atawale moyo wako, utaishi maisha makamilifu hapa duniani. Unaponisikiliza, usiendelee kuufanya moyo wako kuwa mgumu, kana kwamba hujasikia yale Mungu anayosema na wewe. Usiendelee kuufanya moyo wako kuwa mgumu. Napozungumza hivi, kuna watu wananielewa na wanarekebisha, lakini kuna wale ambao wanaendelea kuifanya migumu mioyo yao. Hiyo ni kwa hasara yao ya baadaye, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, na utadanganya wengine, lakini Mungu huwezi kumdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumdanganya Mungu, na utatoa hesabu kwake yeye, sio mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule kijana aliposikia neno lile, yeye alienda nyumbani kwa huzuni, kumaanisha kwamba hakulipokea neno lile, na kwamba uza mali yako, gawia maskini, ili uwe na nafasi, ili uweze kuishi maisha. Alimtajia maisha ya kukaa hapa duniani ni awe mkamilifu, na kitakachokuwa mkamilifu na yatende yale mapenzi ya Mungu. Alafu akamtajia pia utakuwa na nafasi ya kuweza kuingia kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu na yeye baada ya kumwangalia kijana akauona moyo wake ulivyo. 23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Neno lile lilikuwa zito. Ikiwa mambo ni hayo, wanafunzi wakashangaa. Wanafunzi wanaotembea na Yesu mwenyewe. Si tunamwabudu Mungu kwa njia ya ufunuo, kwa njia ya rohoni, wao wanatembea na yeye na wakashangaa. Itakuwaje basi? Inaonekana hakuna mtu basi atakayeweza kuokoka na kuingia kwenye uzima wa milele. Yesu akawaambia hapana. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa nini Yesu anasema kwa mwanadamu haiwezekani? Kwa sababu ukiendelea na kuishi kuamini nguvu zako na umeokoka, hutaweza kuishi maisha matakatifu. Hutaweza kuishi maisha matakatifu, hutaweza. Kwa sababu umeokoka lakini unaamini nguvu zako. Lakini wale ambao wameokoka na wamemruhusu Roho wa Mungu awaongoze, hawaamini nguvu zao, wanaamini nguvu za Mungu.
Tu nguvu zao, wanaamini nguvu za Mungu. Na kuna Wakristo wameokoka, lakini mpaka hivi sasa naweza sema ni Wakristo wa kimwili, kwa sababu tabia zao zinawadhihirisha kwamba wao ni Wakristo wa kimwili. Wameokoka, lakini bado wanaamini nguvu zao, hawaamini nguvu za Mungu, kwamba jambo linapowatokea hawamuhusishi Mungu, wanafanya maamuzi kutoka ndani ya mioyo yao tayari wao. Lakini kuna wale ambao wamemruhusu Roho wa Mungu awaongoze, awasaidie, awafundishe jinsi ya kutenda haki hapa duniani. Lakini kuna watu hata wakikosewa wanajiamini wao wenyewe ili kutoa hukumu kutokana na hasira na ghadhabu nyingi iliyojaa ndani ya mioyo yao. Lakini hayo sio mapenzi ya Mungu, hayo ni maamuzi ya wanadamu. Sasa wanafunzi wakaambiwa wazi, lioneni jambo hili lilivyo gumu, kwamba tajiri itakuwa ngumu kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Si kwamba matajiri hawataingia mbinguni, matajiri wataingia mbinguni, lakini wale watakaokubali kuyatenda mapenzi ya Mungu. Huyu bwana alikataa kwa sababu yale maagizo aliyopewa na Mungu alikataa, na akasikia ugumu wa moyo kuyafanya. Ndio maana Yesu akasema, oneni itakavyokuwa ngumu tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ni heri ngamia itakuwa rahisi kupenya kwenye tundu ya sindano. Jambo hilo ni zito sana. Iangalie tundu ya sindano, hata uzi wenyewe ukitaka kuingiza hapo na tapatapa. Iweje ngamia atakuwa rahisi kuingia pale? Jamani, fikiri. Mwenye akili na hekima alifumbue fumbo hili. Sio jambo la rahisi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ndio maana imeandikwa unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Sio nguvu za kupigana au za kutoa mapepo, ni nguvu za kutenda haki ya Mungu. Sio nguvu tu za kutoa nabii, ni nguvu za kutenda mapenzi ya Mungu duniani. Kutenda, maumivu utayapata mengi, mashtumu mengi, lakini utende haki ya Mungu. Uhakikishe kwamba pamoja na yote ambayo unayafanya, lakini yana hesabu yake. Wako malaika ambao watatoa hesabu yako mbele ya kiti cheupe cha hukumu kwa kila mmoja. Wako malaika waliosajiliwa kuyachunguza matendo yetu. Ndio maana malaika, Biblia inasema kwamba wanasikia kusikitika kwa sababu ya maisha tunayoishi, kwa sababu wakiona ile neema tuliyopewa ya kutubu na kugeuka na kuishi maisha matakatifu, sisi badala ya kugeuka na kumwangalia Mungu, tunaendelea kutimiza uovu duniani, tunaendelea kutenda mambo ya maovu duniani na kuendelea kuchukiana. Sasa ukianza kuona vile makanisani watu wanakaa, mashtumu mengi ya uongo, kuchukiana, kusengenyana, malaika wa Bwana wanashangaa sana. Wanaona, kwa nini muendelee kupoteza muda na kusengenyana? Kwa nini muendelee kupoteza muda na kuchukiana? Mna majukumu ambayo Mungu amewapa myatende duniani, ni mnaendelea kuumana na kuumizana. Malaika wanashangaa, wanatuhurumia kwa sababu yale ambayo tunayatenda. Wakiangalia hata waimbaji jinsi walivyokosa mwelekeo, wengi wanaanza na roho, lakini mwisho wake wanamaliza na mwili. Ukiangalia hata waimbaji wengi kwenye taifa letu la Kenya, waangalie jinsi ambavyo wamemezwa na mambo ya dunia. Shetani amewateka mateka na kuwafunga. Wamekubali kuyaacha kuyatenda mapenzi ya Mungu na kuyatenda mapenzi ya duniani. Lakini nakwambia wewe, muda uliobaki wa sisi hapa duniani sio muda wa kuendelea kutenda mapenzi ya dunia au mapenzi ya mataifa. Huu ni muda wa kutenda na Timiza mapenzi ya Mungu, kwa sababu siku ya Bwana inakaribia. Kuna watu siku ile watalia na kusaga meno. Jehanamu si sehemu nzuri. Jehanamu si sehemu nzuri. Jehanamu ni sehemu kwenye ziwa la moto, na kuna funza wasiokufa usiku na mchana. Jehanamu ni ziwa la moto, moto huo usiozimika usiku na mchana. Waza hapo ulipo. Mungu amekupatia neema ya kuishi, amekupatia zawadi ya maisha siku ya leo. Na kushauri mpendwa, usiendelee kutenda mapenzi ya mataifa duniani. Tenda mapenzi ya Mungu. Muda uliobaki wa kukaa hapa duniani sio muda wa kuchezea. Jehanamu ni sehemu mbaya. Jehanamu ni sehemu ya mateso. Jehanamu ni sehemu ambayo ina mateso usiku na mchana. Moto usiozimika, funza wasiokufa watakutesa usiku na mchana. Sehemu ile ni sehemu iliyoandaliwa shetani, na shetani hapendi kwenda peke yake. Ndio maana anatumia udanganyifu mwingi kudanganya wanadamu, kuwaingiza kwenye tamaa za dunia na tamaa za ulimwengu. Hata pia nao walioamini na kuokoka, wao pia ameanza kuwachukua mateka. Wanafitiana, gomvi mwingi umejaa hata makanisani, chuki zimejaa mpaka makanisani, watu chuki zimejaa ndani ya mioyo yao. Wanamheshimu Mungu tu kwa vinywa vyao, lakini ndani ya mioyo yao wako mbali na Mungu, kwa sababu hawayatendi mapenzi ya Mungu. Ndugu unayenisikiliza leo, dada unayenisikiliza leo, rekebisha matendo yako, maana utasimama hukumuni. Siku ya Bwana inakuja. Mbinguni kule hautaingia na mjomba wako. Mbinguni kule hautaingia na mchungaji wako wala mshirika mwenzako tu, bali matendo yako. Matendo yako. Linda imani yako na matendo yako. Siku ya Bwana inakuja. Rekebisha matendo yako. Rekebisha matendo yako. Na wewe ambaye Bwana amekuajalia, una kipato, una uwezo Mungu amekupatia, hajakupatia tu endelee kujenga jengo ya kifahari yako binafsi. Wakati kuna mayatima Mungu anakuongelesha wasaidie, na bado unaufanya moyo wako kuwa mgumu. Kuna watu ambao hawajiwezi, Mungu alijua kwamba watasaidika kupitia wewe. Kuna wengine ni mayatima mahali, Mungu aliwaandaa kupitia mikono yako wasaidie. Usiendelee kufanya moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu mbinguni utaingia na mali ulio nayo. Hata sisi tumeachiwa urithi na baba yetu, asingeweza kubeba mashamba na kuenda nayo, kwa sababu wakati wake wa kufa ulifika na kila kitu alikiacha hapa hapa. Ndivyo itakavyotokea kwako. Usiweke sana tamaa yako kwa mali. Usiweke sana tamaa yako kwa vitu vya dunia, maana muda uliobaki hapa sio muda tu wa kukimbilia vitu vya kidunia. Weka akiba yako, lakini pia weka akiba yako kwa ajili ya uzima wa baadaye. Kuna maisha baadaye. Kuna mahali umetoka imekupasa urudi, na lazima ujue Mungu amekuleta duniani kwa mambo gani. Usiendelee kudhulumu watu. Usiendelee kudhulumu watu.
Usiendelee kudanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Walishangaa. Ikiwa huyu Bwana ameyafanya yote ambayo hata sisi wengine hatujayafanya na bado anakataliwa, basi itakuwa ngumu sana watu kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini Yesu akawaambia hapana, atakayekubali kuyatenda mapenzi ya Mungu, kuzitii amri na sheria za Mungu, kuitii sauti ya Mungu ikimwambia kwamba fanya hivi. Unaweza kuwa umezifanya amri za Mungu, lakini waza una hasira, waza una chuki ndani ya moyo wako, umejaa fitina, umejaa kudhulumu watu. Umeokoka lakini muongo, unatumia akili yako kudhulumu watu. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba sisemi kwamba msichangamane na wazinzi, kwa sababu mko duniani, wazinzi mtakutana nao wengi, lakini nasema usichangamane na ndugu aliye mzinzi. Yaani mtu ameokoka lakini hayatendi mapenzi ya Mungu. Ukimwonya mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, mkatae. Kaa mbali na yeye. Hata kama ako mbele yako, kaa mbali na yeye, kwa sababu unajua anachokifanya sio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu baada ya kuokoka akatuwekea sheria. Katiba yetu ya sisi wa Kristo hapa duniani ni Biblia. Biblia inatuongoza jinsi ya kuishi maisha hapa duniani. Hii Biblia ndio katiba ya Wakristo, ndio katiba ya mbinguni. Watu wa mbinguni imewapasa waishije hapa duniani. Watoto wa Mungu imewapasa waishije hapa duniani. Sasa ikiwa mtu hayafuati haya ambayo Mungu alituagiza tuweze kuishi nayo hapa duniani, baada ya wakati wetu wa kuisha kukaa hapa duniani, tuweze kurithi uzima wa milele. Sasa ukiwa na rafiki kama huyo, anajua anachokifanya si haki na anaendelea kukifanya, aidha ni mshirika, umemwonya mara ya kwanza, mara ya pili, au ni nani yuko mbele yako? Kwa sababu kuna wengine pia hata wachungaji wamekosa mwelekeo. Kuna watendakazi wengine wamekosa mwelekeo, wanajua kabisa wanachokifanya hakifai, lakini wanalazimisha watu wakifanye. Ukiona hilo sio la haki na umemwonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, achana naye. Tenda yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu kule mbinguni hakuna cha mchungaji, kule mbinguni hakuna cha mshirika, kule mbinguni imani yako na matendo yako. Kila mtu atahukumiwa kwa kadri ya matendo yake. Hata mimi niliye mtumishi wa Bwana, kuna siku pia Bwana ameiandaa ya kunihukumu kwa sababu ya kazi na majukumu aliyonileta nao duniani. Sasa kuliko uendelee kunipoteza, basi ni heri niyatende yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Ili mradi hujamtenda Mungu dhambi, basi fuata yale inayokupasa uyafanye. Nazungumza hivyo kwa sababu kwamba kila mtu mbinguni utaingia kwa matendo yako. Kwa hivyo ishi maisha matakatifu duniani, ishi maisha makamilifu duniani, na ujue kwamba hayo maisha utakayoyaishi ndiyo itakayokuwa tikiti mojawapo yawe kuweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Tubuni, kwa maana Ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna tabia ambazo achana nazo. Achana nazo. Naweza kuwa uko sawa kwa haya mambo ambayo nimeyazungumza, lakini una wivu. Upendi kuona mwenzako akiendelea, wivu. Upendi kumwona mwenzako akisonga mbele, wivu. Sasa Mungu anasema ili uwe mkamilifu, achana na wivu. Toa. Mwambie Bwana, niondolee wivu, na wivu sana. Sipendi kuona mtu ananipita. Toa. Toa. Halafu mwingine, woga. Yaani unasumbuliwa na woga. Umeokoka lakini unasumbuliwa na woga. Wewe ni Mkristo wa kimwili, hufai kuwa mwoga. Bali sijawapa roho ya woga. Kumbuka Biblia inasema hivi: wazinzi, washerati, wachawi, walevi na waoga, sehemu yao ni lile ziwa la moto. Kwa hivyo si wazinzi peke yao wanaenda jehanamu. Na sio kwamba ni wazinzi tu, ni wale wazinzi waliokataa kutubu, ni wale wachawi waliokataa kutubu, ni wale walevi waliokataa kutubu, ni wale waoga waliokataa kutubu. Ndio maana Mungu akasema sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Ndio maana nazungumza na mtu mmoja ambaye ni mlevi, achana na ulevi. Nazungumza na mtu mmoja ambaye anasumbuliwa na woga, toa woga, maana ni utumwa. Nazungumza na mtu mmoja ambaye ni mzinzi, toa. Toa wivu ndani ya moyo wako. Toa mtazamo usiokuwa wa halali. Toa kabisa hisia za hatia. Toa tamaa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine, kuna kitu kinakufanya hujakamilika. Una roho ya kupenda kukosoa. Roho, yani mwenzako akifanya jambo, wewe unapenda kukosoa tu. Jambo hilo limekubalika mbele za Bwana na hata mbele za wanadamu, lakini kila mtu amelipokea, wewe ndio unapenda kukosoa. Rekebisha, rekebisha ili uweze kuwa mkamilifu. Roho ya kukosoa, hiyo roho si roho ya kiungu. Wakati Bwana akiwa amemkubali mtu huyo na hata mbele za wanadamu, kwa nini wewe kumkosoa? Roho hiyo sio ya kiungu. Hata kama umeokoka, inakudhihirishia kwamba wewe bado ni Mkristo wa kimwili. Ndio maana bado unakuwa mtu wa kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usio hivyo, usio hivyo, usio hivyo. Kuwa mtu mwenye kujaa upendo, furaha na amani, utu wema, fadhili ziwe ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, nipatie roho ya upendo, nipatie roho ya amani, nipatie roho ya furaha, Nipatie roho ya utu wema, niondolee kiburi, majivuno na hasira nyingi, na kupenda kukosoa watu, wivu, uzinzi na usherati, tamaa mbaya, mtu mwenye kutamani vitu visivyokuwa vyangu. Niondolee. Mungu ni mwaminifu, kila aombaye hupewa. Mungu ni mwaminifu, atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau, mateso ya mtu mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya pamoja nayo yote. Usiwahi kupoteza mwelekeo wa Mungu. Usipoteze mwelekeo wa Mungu kwa sababu ya wingi wa uovu wa ulimwengu huu. Kumbuka, ulimwengu hautakupokea kama kupasavyo, kwa sababu wewe si wa ulimwengu. Kama Kristo alivyokuwa si wa ulimwengu huu, ulimwengu ulimchukia sana, na wote wamfuatao Yesu, basi hivyo ndivyo itakavyowatokea na wao. Kuna watu watakupokea kama vile walivyompokea Kristo. Kuna watu watakuchukia kama vile walivyomchukia Kristo, kwa sababu ya kweli ya Mungu itokayo kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu linawezekana. Mruhusu Roho wa Mungu atawale maisha yako. Mruhusu Roho wa Mungu akusaidie, maana huwezi peke yako. Nguvu zako huwezi. Mruhusu Roho wa Mungu aliye msaidizi wetu akusaidie. Mruhusu Roho wa Mungu aliye mwalimu wetu akufundishe. Bwana Yesu asifiwe. 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi, katika ulimwengu mpya atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12, mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza, Petro akamuuliza Yesu, na sisi nasi ambao tuko na wewe, tunatembea na wewe. Wakati ule Petro anasema nilikuwa nikavua samaki nikawauza au nikawafanya wakawa mboga nyumbani, lakini umenitoka na mimi nikufuate. Siku zote nimekuwa nikikufuata. Desturi nilikuwa nikiifanya zamani, kwenda kuvua samaki na kupeleka kitu nyumbani. Nimeacha mke wangu na watoto, nimeacha hata nyumba yangu na kufuata wewe. Je, nitapata nini? Huo ni Ukristo. Wakati umeamua kumfuata Yesu, kuna mambo lazima uyakane. Jikane. Kumfuata Yesu kuna vitu jikane, uachane nayo, ndipo uweze kufuatana na Yesu. La sivyo itakuwa ngumu sana.
utaishia njiani. Ndio maana kuna watu wameokoka wamerudi nyuma, wamerudi nyuma. Sasa Petro akauliza swali zuri sana. Wakati ule mimi nilikuwa navua samaki nikiuza, napelekea mke wangu nyumbani na watoto, lakini sasa muda wote tangu umenichukua kule niko na wewe, lakini sasa sioni chochote. Je, familia yangu iko namna gani? Kumbuka Yesu alisema, mimi sijakuja kuleta amani duniani, bali upanga na moto. Ndugu na ndugu watasalitiana kwa sababu yangu. Yesu aliyasema hayo. Usiwaze wakati umeokoka Yesu amekuita, mkeo atakupokea kama alivyokuwa anakupokea mwanzoni na hajaokoka, au mumeo atakupokea kama ulivyokuwa anakupokea wakati hujaokoka. Siwaze kakako au dadako atakupokea kama ulivyokuwa mwanzoni, au mamako au babako ataendelea kukupokea kama ulivyo, au mavaa yako au bavaa yako au mkwe wako atakupokea kama ulivyokuwa alivyokuwa anakupokea. Hapana, kwa sababu giza na nuru hazichangamani. Wakati umeokoka we ni nuru ya ulimwengu, na mtu ambaye hajaokoka ukumbuke ni giza, na giza na nuru hazichangamani, hamtawahi kuelewana kwa muda. Ndio maana Yesu akasema, aliyeacha nyumba akanifuata mimi, baadaye nyumba ile aliyoiacha ataipata mara 100, pamoja na ahadi ya uzima wa milele baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Petro alipouliza, na ndio mambo haya watu wanayauliza. Ndio maana unampata mtu alianza huduma baadaye akaacha. Swazi Mungu labda wamekusahau, anakupitisha hayo mambo yote. Hapana. Ni swala tu la wakati. Ni swala tu la muda. Ndio maana Petro kauliza swali hilo, lakini akawaambia ahadi ya kwanza wanafunzi mitume kwamba kule mbinguni wakati wa kuhukumu watakuwa na amri ya kuhukumu kabila 12 za Israeli. Lakini yule aliyeacha nyumba, basi ajue nyumba yake ataipata mara 100. Aliyemwacha baba yake kwa sababu ya Yesu, yani nimesema amini, nimeamua nimfuate Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Waza wewe unayetokea kwenye kizazi cha Uislamu, Yesu amekutembelea na ukawa na kiu ya kumpokea na umeokoka, lazima hawatawahi kukuelewa. Watakwambia wewe ni kafiri. Na habari za Yesu nazisikia wewe peke yake ndani ya moyo wako, hutaeleweka. Lakini ujue, mfuate Yesu. Babako uliyemwacha atakupatia. Mimi kuna muda sikuwa ninaelewa, ila kuna muda nilitenganishwa na familia yetu kwa muda. Nilipata tabu mwanzoni, wakati huo karibia mwaka mzima, kwa sababu hayakuwa mazoea yangu. Sitaki kumwacha Yesu, nampenda Yesu, nampenda sana. Nimetoka kwenye Uislamu nikapata habari za Yesu Kristo na nikampenda na nikaamua kumshikilia. Lakini kukatokea tabu moja, hata huwezi kuieleza, lakini kanifanya nikae mbali kidogo na watu wa familia ya kwetu. Usiwaze kilikuwa kipindi rahisi, lakini kuna andiko moja nikaja nikalipata kwenye Biblia, kwa sababu nilikuwa mtu wa kupenda kuchunguza maandiko. Nilikuwa napenda neno la Mungu sana. Kafungua mahali nikaona imeandikwa, njia za mtu zikimpendeza Bwana, Bwana humpatanisha na adui zake.
Ndipo nikaelewa kumbe njia zangu mimi wakati zitakapompendeza Bwana, ndipo Bwana atakaponipatanisha na mamangu, ndipo Bwana atakaponipatanisha na dadangu. Nikasema basi acha nizifuate njia za Bwana ili Bwana anipatanishe na familia ya kwetu. Na nilisimama mpaka hivi ninavyozungumza, familia ya kwetu imenielewa. Imeelewa kuokoka kwangu na wanaheshimu maamuzi yangu. Na hata ninavyozungumza kuna baadhi wameokoka, ni wachache sana ambao hawajaokoka, lakini wanaamini maombi. Jambo lolote, ni magonjwa au ni lolote likitokea, lazima wahusishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo njia zako zikimpendeza Bwana, Bwana atakupatanisha na babako ambaye umetengana naye kwa muda. Njia zako zikimpendeza Bwana, Bwana atakupatanisha na mumeo au mkeo uliyetengana naye kwa muda. Njia zako zikimpendeza Bwana, Bwana atakupatanisha na marafiki zako mliotenganishwa kwa muda. Njia zako zikimpendeza Bwana, Bwana atakupatanisha na kakako na dadako na mavyaa yako na wifi yako ambaye kwa sasa uko mbali na yeye, lakini njia zako zimpendeze Bwana. Njia zako zitakapompendeza Bwana, Bwana atakupatanisha na adui zako. Tenda haki ya Mungu, tenda mapenzi ya Mungu, Bwana atakutukuza, Bwana atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 29. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Kwa hivyo ahadi ya kuishi maisha mazuri hapa duniani ipo, kwamba ukiokoka ni karama ya Mungu uishi maisha mazuri, kwa sababu Yesu alikuwa tajiri, lakini alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hivyo ni haki ya Mungu wa Kristo kwa matajiri, ni haki ya Mungu na ndio karama ya Mungu ya kwamba uwe unakula na kunywa na hata na kusaza. Hiyo ndiyo karama ya Mungu. Lakini usilazimishe kuingia mahali ambapo sio kwako, kwa sababu utajiri na heshima ziko kwangu, asema Bwana, na mali idumuyo. Utajiri na heshima zatoka kwa Mungu, tena na mali idumuyo. Mungu akikupatia kitu chake huwa kinadumu. Kama ni ndoa ni ya kudumu, kama ni mashamba ni ya kudumu, kama ni magari ni ya kudumu, lakini kwa wakati wake. Toa tamaa mbaya, itapoteza mwelekeo wa huduma yako au Kristo wako au imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni karama ya Mungu wa Kristo waishi maisha mazuri hapa duniani, na tena wana ahadi ya kurithi uzima wa milele. Kwa hivyo maisha mazuri tuishi hapa duniani, na pia tuna ahadi ya uzima wa milele baadaye. Kwa hivyo haitupasi tuendelee kuwa watu wa kuhangaika. Lakini pia ninakushauri kwamba Abrahamu aliondoka duniani akiwa tajiri, lakini akaurithi uzima wa milele, akapata nafasi ya kuingia mbinguni. Lakini kumbuka, Lazaro naye aliondoka duniani hakuwa na chochote, lakini pia akapata nafasi ya kuingia mbinguni. Nikizungumza ni kwamba kuna wengine watatoka duniani hawana kitu, lakini wataenda mbinguni. Na kuna wengine watatoka duniani wakiwa wameacha urithi wa mali juu ya watoto wao na waingie mbinguni.
Kwa hivyo matajiri wana nafasi ya kuingia mbinguni bado, na hata aliye maskini pia ana nafasi ya kuingia mbinguni. Kwa hivyo Bwana kila atakachokuandalia, akikuondoa duniani ukiwa na urithi, sawa sawa. Akikuita pia huna kitu, sawa sawa. Bora tu umeyatenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda nikuachie hapo. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote na kwa mali yako yote. Mwabudu tu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki mahali popote pale ulipo, kwa sababu ya fundisho hili na maonyo haya. Mungu akubariki, akubariki na akutie nguvu. Nataka niombe, nishukuru kwa sababu ya mafundisho haya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mafundisho, maana unasema apende mafundisho amependa maarifa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mafundisho ya siku ya leo kwa ajili ya watu wako. Bwana Yesu, bariki mafundisho haya, yaweke yawe akiba ya baadaye kwa ajili ya watu wako. Katika jina lako Yesu Kristo nimeomba.